Bwana Faki kutoka Mwanahalisi ameuzu kuhusu hii taarifa ya migongano au kusomana kwa mifumo NIDA, INEC na CCM. Hata mimi nimezisikia tuhuma hizi, maelezo yao kutoka kwa Polepole. Tukubaliane kwamba uchaguzi wetu substantially ni manual, but partially ni digital. Lakini sehemu kubwa tunahesabu kwa, lakini kuna sehemu tunasema tu transmit sasa zile information tunatuma kwa WhatsApp au tunatuma kwa nini. Yale maelezo ya Polepole ni mazuri, lakini hayana fakti. Yani kodi zipi? Yani hajatupa kodi. Yani unajua ili mtu akupe mfumo unaosomana lazima akudadavulie zile codes. Sisi kama TLS ni wanasheria, lakini sio expert wa ET. Ili ni expert kujua labda katika information technology au katika digital world hii aspect ninaicapture vipi ili kuform a cause of action or to form a factor which can form a cause of action. I need better fact and better particular. Sisi TLS tuna extend mikono kwa Mheshimiwa Polepole, asiogope. Sisi yetu ipo, anwani yetu ambayo anaweza akatumia maneno yote yale ya faragha akatutumia zile particular, ili tuweze kukaa sasa na wataalamu tuweze kuona hichi anachokua, kwa sababu mtu akisema tu mifumo inasomana, kila mifumo inasomana. Hata mimi ninavyokutumia email, mfumo wangu na wewe umesomana, ndio maana unapokea email yako. Sasa yani inasomanaje? Yani pale ndipo ninapotafuta pa kuform cause of action, na kwamba ikishasomana what comes at what level. Sasa kila kitu kanaitwa kisheria wanasema best better fact. Kwa hiyo mimi namuomba Polepole kwamba tuko tayari sisi kushiriki kuchallenge hili jambo kisheria, lakini kwa kupata better fact. Lakini kwa sasa jinsi ilivyo, naweza nikasema ni maelezo mazuri, lakini ni ya hisia zaidi kuliko uhalisia kisheria. Yanaweza kawa ni halisi, lakini kisheria bado hayafikii uwezo wa kufanya nini, wa kuform kitu. Kwa mfano, kwa kuniangalia sura tu unaweza ukahisi Mwabukusi ni mlevi, lakini that is not a conclusive fact. Lazima uende zaidi, unipime mkojo, unipime nini, ujue huyu kweli ni mlevi na kama ulevi wake ukoje na nini, ili sasa uweze kuform. Lakini kwa kuniangalia sura tu jinsi nilivyo, naweza nikawa nashabihiana na ulevi, kumbe sio ulevi, ni stress tu za maisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba baba tuliangalie kwa aspect hiyo kwamba I'm not disputing ile hoja, lakini sisi tukipata better fact we can take action, kwa sababu lazima tuangalie ni shida iko wapi, na hili jambo ni la kitaalamu, kwa hiyo hatuwezi kulizungumzia kwa zile. Kwa hiyo kwa kuzungumza uwizi wa kura, wote tunajua kura zinaibiwa, sio kitu cha kudanganya. Mimi mwenyewe niliibiwa kura, nina fomu zangu zote nilizipata, nimefika kwenye chumba nikamwambia tumekutafuta muda mrefu, ulichelewa sana, wakati mimi ndo wa kwanza kufika kwenye kituo hata kuliko maboksi. Nikamwambia sasa matokeo tunayo huku kwenye kompyuta. Uwizi wa kura upo, lakini sasa unaibwaje kiteknolojia? Ndio tulitakiwa better fact. Huu amanyo mimi naweza nikakupa experience unavyoiba, lakini huu wa teknolojia aliyousema Polepole, nadhani anaweza kawa na hoja, lakini ili uijibie lazima upate better fact, vinginevyo tutakosa uhalali. Yani hatutakiwi kufanya kazi on mere strong suspicion. We need better facts zinazoform kitu ambacho tunaweza ikawa ni actionable kwenye sheria. Umeuliza kuhusu vyama, Joseph ameuliza kuhusu vyama.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.